Spika wetu Kingi.
Tutam Kilifi South. Tutam, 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 tutam. Kaenda mashinani kueneza injili ya tutam.
Tutam ya Yesu Kristo, angire kamwenziaze tutam ya Yesu Kristo kwa mala kulikwa ukala mukurima wa marabu lazima use chayu na njare.
Ya kwa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kiza hizi propaganda. Hawa wenye makamera hapa hawa kuweza kupata title deed. Eh, jameni.
Ng'aro huyo atakwambia hapa milioni 207 za kujenga landing site Kilifi.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kaloleni, kwa sababu wafisi
Watu wa Kilifi
kila siku Raila Amolo Odinga alisema tuwe na Baba Care.
Kina watu mabouncer bouncer, anaenda hivi akiingia kama cha ODM. Nimeona hapo wameweka list, wanasema ataeleza mwenyewe. Hiyo ni story ya Amason Jeffah Kingi.
Siri kubwa ni sisi sote tujiandikishe, tuchukue kura. Bila kura hauwezi kumweka yule mtu ambaye una haja naye. Sisi tuna azma yetu ya kwamba ifikapo 2032 pia sisi tuwe katika hali ya uongozi ndani ya nchi.
Wale ambao wamechukia William Ruto hawana shida na Ruto, wako na shida na sisi kwamba Ruto ametushika mkono. Ndiyo maana nataka niwaombe, vita hivi ni vyetu bwana. Kwanza, kama wewe uko Kilifi hii, hakikisha uko na kitambulisho kwanza. Pili, hakikisha umepata kura. Alafu tatu, tuende tukaeke signature ya kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kukaa upinzani miaka mingi, tuitimize ndoto ya Raila Odinga ya pia wapwani wakanyage serikali na wajisikie kama vile wale wengine wamejisikia kwa miaka mingi sana.
Hii ujeuri tunapewa na huyu jamaa kwanza, huyu mmoja huyu wa kwamba wana kura milioni 4. Hii Kilifi na pwani nzima ikishikana ikiandikisha hizo kura zote, hata sisi hiyo milioni 4 tutafikisha, si ndio? Sasa wakiwa na milioni 4 na sisi tuna nne, tutakutana hapo katikati, tuambie haya, mlisema mna nne, sisi tumefikisha nne na kama nyinyi na zaidi. Hiyo serikali tutaipanga ama tutaipanga?
Watu wakihesabiwa katika taifa hili, hata sisi tuhesabiwe. Jamani, mimi nawaambia, mimi ninayo nia siku moja kuwa rais, nayo hiyo nia, nayo. I am sure I am capable. Salim Mvurya is capable. Gideon Mung'aro is capable. Abdulswamad is capable. Ken Chonga is capable. Paul Katana is capable. Tungule huyu pia yaweza, hata Mama Jigi yaweza. Ni kujipanga tu. Nataka niwaulize Kilifi South kwa heshima kubwa, mtatembea na sisi safari hii? Mtatembea sisi sawia sawia, sambamba sambamba, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya? Na nikimwona Ruto nimwambie Kilifi South inasema nini? Inasema nini? Nionyesheni kwa mkono namna hii ndio nione, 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 nione. Nataka niwaambie mimi sitochoka. Mimi sitochoka. Mvurya hatochoka. Amason Kingi hatochoka. Mung'aro hatochoka. Tutatembelea ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, ikibidi hata kijiji kwa kijiji, mpaka tujipange.
Kura ya mpwani ifikapo Disemba imezidi, imekuwa nyingi, sisi tutaanza mdahalo tofauti hapa. Hii 2027, hii kiti ya deputy president tutaitafuta, hatutangoja huko mbele, manake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Unda kimala, kaunda kimala. Kitu ambacho sisi kama viongozi kinatubabaisha na kinatutia wasiwasi ni idadi ya kura za pwani, milioni 2 hakeye. Milioni ngahi? Mbiri hakeye. Hata kala huna muja yuno, huna muja na milioni 2. Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya mpwani imetoka milioni 2 tumeisukuma mpaka milioni 4, na inawezekana kwa sababu idadi ya watu hunayo. Ndio maana tunasema kwamba baada ya Ruto kuondoka 2032, kiti itakuwa wazi.
Na malani auze ya pwani.
Kwa nini sisi wana ODM tumeamua tutafanya kazi pamoja na William Samoei Ruto? Nisikizeni kwa makini. Kwa nini sasa zaidi ya siku yoyote nyingine? Hivi juzi, maneno gani William Samoei Ruto alizungumza juzi yakawa ni wenye kuwaudhi baadhi ya watu katika Kenya hii? Ni lipi ambalo alozungumza William Samoei Ruto likawa ni wenye kutia bugdha katika baadhi ya watu wenye kujifanya wanajiita viongozi katika Kenya hii? Amesema sasa ni wakati tuweze kuongea sote, sio mmoja aongelee kwa niaba ya wengine. Hili limewaudhi watu. Amesema ni lazima tukiwa tunaongea tujiulize pahali tulipotoka ni wapi, ili tujue pahali tunapoelekea. Hii nchi imeweza kuchomeka kwa sababu ya mambo ya ukabila. Hii nchi imeweza kuwa na kidonda kwa sababu ya mambo ya uchafu na lugha ya ukabila. Alipozungumza hili ya kuwa ni sawa watu waweze kuwa kitu kimoja, tuongee kama Wakenya, kisha akaongeza jambo pale katika speech yake. Akasema ya kuwa tuongee kama Wakenya, licha ya kuwa ni Mkenya umetoka kutoka sehemu gani, tabaka yako ni ipi, wewe kama Mkenya uwe na haki ya kuwa kufika katika kilele bila ya kuwa wewe umetoka katika sehemu fulani ama sehemu nyingine. Hili jambo limewaudhi hawa waungwana wetu, limewaudhi. Limewaudhi ya kuwa sasa tunaongea ya kuwa ni lazima tuweke kikao chini, tukiongea tuanze kuongea masala ya elimu. Tukiwa tunaongea elimu, tuweze kujiuliza pahali tulipotoka ni wapi na tunataka kuelekea wapi. Wengine mashule ya national yalianza kujengwa kwao tangu wakati wa ukoloni. Baada ya ukoloni, shule za national zikaanza kujengwa katika maeneo yao tangu wakati wa rais wa kwanza, wa pili na kuendelea. Sisi tukianza kuongea ya kuwa lazima tujiulize tulipotoka wapi na elimu tunaelekea wapi, limekuwa ni kidonda ambacho kwamba kinawaumiza. Rais William Samoei Ruto amesema ya kuwa tuongeeni mambo ya afya. Kila mmoja alikuwa anazungumza ya kuwa hii Kenya tuwe na universal health, ambaye kwamba tunamenzi, tunampenda, tunamwombea Mungu kila siku. Raila Amolo Odinga alisema tuwe na Baba Care. Huyu William Samoei Ruto akasema tuwe na SHA Universal Health. Wengine hilo pia linawatia donda. Kuna lipi baya kuanza kujiuliza ya kuwa kuna sehemu nyingine katika hii Kenya walikuwa na sipitali kubwa kubwa, kwa nini sisi kwetu tusiwe na masipitali ambayo kwamba yaweze kujengwa? Na tatizo lile tuko nalo ni kuwa tunapenda kuweza kusambaza, na kama viongozi ni lazima tuwe tu wale ambao tutazungumza yale ya ukweli, sio yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kutupigia makofi ya siku moja na siku mbili. Na mimi kama mwana ODM, na hawa walioko katika jukwaa wengi ni wana ODM, baba alipokuwa hai, haya ya William Samoei Ruto anayoyazungumza ya kuwa ni lazima tuweke kikao, na kikao ambacho kwamba sio mwanasiasa ni lazima atakayeweza kuongoza kikao hicho, awe ni watu ambao kwamba ni wa chini, walala hoi, sauti zao ziweze kusikika kuhusiana na mambo ya Wakenya. Kila Mkenya atoke atokako, awe na haki ya kuweza kufika kilele pale anapotaka. Awe ni rais wa Kenya, awe ni daktari, awe ni wakili, kila mtoto, kila tumbo la mama kutoka Kenya nzima ana haki kuzaa mtoto ambaye ataweza kwenda mbele.
Kuna dhambi ipi ambayo kwamba imeweza kufanywa William Samoei Ruto kuzungumza maneno hayo?